Kwanza kwa heshima kubwa sana kusema poleni sana kwa familia, hasa sana kwa mzee ambaye mama ameacha nyuma, mwalimu and the entire fraternity of Khaunga Secondary School. Nataka niseme poleni sana, na mimi pia nataka niseme poleni kwa familia, watu wa Khaunga kwa kumpoteza mwalimu. It was a painful death ya kwamba ambaye ilishtua nchi yetu ya Kenya mzima, na wakati ambapo tuliongea tukasema lazima serious investigation to be done upon the death of Mwalimu. And I'm 100% sure wakati tuliongea tuliona some information coming out, na mimi nataka, because life is sacred and if you touch life of someone you are touching the heart of God. Na mimi nataka niko hapa Khaunga nitangaze ya kwamba the DCI and any other government authority, we want to see those people being apprehended, ili ya kwamba iwe funzo na hii maneno ambayo mtu atafanya jambo alafu no action to be taken onwards, ndio unapata it becomes a repetitive thing ambayo tena itakuja ifanye tena ipate mtu mwingine. Ndio mimi nataka niulize DCI wote, na hii ni mambo ambayo iko kule headquarters, ya kwamba wale wote wote ambao wamehusika they must be arrested, na tujue ni nani alifanya hiyo, so that it should not happen any day again. Mimi yangu ni kuombea mwalimu Mungu akaweze kuilaza roho yake mahali pema, na pia hii mama ambayo inafanyika haya ni maneno ambayo nchi yetu ya Kenya lazima ishuhudie. Juzi mmeona tumepoteza mbunge wa kule ule anaitwa Ng'ondo Were, na hii ni maneno ni kwa sababu the nation that we are having today is not thinking about the future generation of this country. Na mimi ndio nataka naulize nchi ya Kenya ama wale watu wa Kenya Kwanza ama broad based government, you must make sure that the future of these young people is taken care of, kwa sababu saa hii maskini anasomesha, tajiri akisomesha, maskini pia anasomesha. Ndio unapata saa hii tuko na 4 million people ambao hawana kazi, and yet they are telling us watoto wetu waende kule Saudia wakiteseka huko wakikufia kule. Ndio lazima tuanze kuaddress mambo ya job creation in this country. Hiyo ndio imefanya mimi kama kijana kuanza kutembea huko na kuunganisha watu wetu na kuunganisha vijana, ili ya kwamba vijana lazima tukue uangalie mambo ya maslahi ya ku participate in the election of this country. Otherwise, watu wangu wa Mumias East constituency, nataka niwashukuru kwa kunipatia nafasi ya kuongoza. Watu wangu wa Khaunga Secondary, mmeteseka sana maji, na mimi shida ya maji nimesha solve kwa hiyo shule. Tumesha advertise, the contractor will be coming here na tutaweka maji kule kwa secondary, primary na dispensary na mahali ambapo ng'ombe zitakuwa zinakunywa pale maji. Tumeweka pale pesa ya kutosha. Sasa ndio Khaunga mambo yenu ya maji nimemaliza. Mwisho nataka kuambia ya kwamba mmeniona nikitembea hii Western yote mzima. Sasa hii tumekuwa kule kwa Dorof, tunaenda kule Tongareni, tukienda kote kote. Na message ambayo tuko nayo ni ya kuunganisha watu wetu. Ndio unaona hapa Kakamega County kila kitu imesimama. Level 4 hospital hakuna, level 6 hakuna. Ile airport yetu ilisimama. Ile mambo ya Bukhungu ilisimama. Mambo yetu ya mabarabara zetu za zilianzishwa na national government zilisimama. But our leaders wamedharauliwa. Ndio nimeanza kuleta vuguvugu na nataka niambie Mheshimiwa Khalwale, ukiwa hapa wewe pia unapiga piga, kwa sababu sasa mimi ni national, ninyi mnapigana mambo ya hapa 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 chini hapa. Sasa mimi kwa sababu ameniletea ndoto ya kuunganisha watu wote wa Western Kenya, ndio nimekuwa kule Port Victoria kote mpaka kule Malaba na wote wamenikubalia, na hata sipatiani pesa, lakini watu wanasimama wanasema mpaka ni address. Sasa mimi mnishike mkono, Bishop, nishike mkono, president wa kwanza atakuwa hapa kutoka hapa Wakala, sikia. Sasa ndio nimeomba tu nafasi ya kwamba tunaenda kule Tongareni kule whatever, na ndio nikasema nilete mchango wangu na nitoe statement hapa, alafu muendelee. Thank you so much, Bishop, allow me to speak here. Niombee Mungu anibariki. Sasa niko na mchango wangu wapi? Alafu Mheshimiwa Seneta hiyo ulikuwa hapa atakuja ongee maybe, I don't know, Bishop, if will allow him, I don't know. Okay, thank you so much. Asante.